Basi asante sana Shwabwe Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana basi Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam, Samson Elias Andrea kutoka Mpanda Tanzania, wote ambao basi umeendelea kutufuatilia ili kupata maarifa na taarifa basi ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo, ni maisha ya kuunga unga. Ukiwa mjinga basi fahamu kwamba dunia itakutumia. Ukiwa na akili pia fahamu kwamba dunia itakutumia. Ukijifanya mwehu mpumbavu, fahamu kwamba dunia pia itakutumia. Ukiwa na vyote hivyo, yani wewe ni mjinga afu wewe una akili afu wewe ni mwehu, fahamu pia kwamba basi dunia pia itakutumia. Tupo sisi kama hatupo, lakini tulikuwepo kotokako. Tunasema ni amani amani, basi kama mbinguni na manio iko mbinguni peke yake, nikimaanisha kwamba maeneo mengine basi amani hiyo hakuna. Kifupi tu ni kwamba tunatamani sana sisi basi vita vingeisha jana. Tunatamani sana sisi basi vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo niseme hivyo? Mimi nani leo basi niseme hivyo, kwa sababu usitafute amani wakati wa vita na usitafute vita basi wakati wa amani. Wahuthi wa mwaka 2014 ndo mwaka ambao Wahuthi ama watoto wa Ali Hassan Houthi wabishi wa Yemeni waliingia madarakani mwaka 2014 na kuondoa utawala uliokuwapo kipindi hicho, utawala ambao ulikuwa unaungwa mkono na Saudi Arabia pamoja na Marekani, utawala ambao pia ulikuwa unatambulika pia na Umoja wa Kimataifa kwa nyakati hizo. Wahuthi wamefanya mashambulizi karibia 150 katika ukanda wa Bahari Nyekundu wakipinga hatua kadha wa kadha ambazo Israeli imekuwa ikizifanya kuwa watu wasiokuwa na hatia Mashariki ya Kati, hususan katika upande wa Gaza. Itakumbuka Israeli wameendelea na ubabe wao kuharibu majengo, kuchimba barabara, kuua watu, lakini raia wa Gaza pia kwa namna moja ama nyingine wanawalaumu sana Hamas kwa kile ambacho walikifanya mwaka 2023 mwezi tarehe 7 mwezi wa 10. Kumbuka Hamas wao basi waliweza kuua watu karibia 1,200, 300 wakiwa ni wanajeshi inasemekana, basi na wengine wakiwa ni raia, na wengine 800 wakibaki majeruhi, basi na wengine 240 walikuwa wamechukuliwa kama mateka, wakiamini ya kwamba labda kwa hatua hizo basi huenda ikawafanya basi Israeli waweze kuachia maelfu wa mateka, kubadilishana basi na mateka 240, kwa sababu kuna historia moja fupi tu inasema kwamba miaka ya nyuma Israeli waliwahi kubadilishana kwa mfungwa mmoja. Kuna mmoja mfungwa wao mmoja alikuwa yuko amechukuliwa mateka na Hamas hawa wa mmoja tu, Israel ikaachia wafungwa karibia 1,000 kwa mfungwa mmoja. Imagine Israel waliachia wafungwa wa Kipalestina 1,000 kwa mfungwa mmoja tu. Hii maanake ni kwamba serikali ya Israel inathamini sana watu wao, inathamini sana watu wake na inaona raia wake ni bora zaidi kuliko raia wa taifa lingine. Hii sio dhambi na haya sio makosa, ni wewe tu unaweza pia ukajitengeneza ukawa bora zaidi kuliko watu wengine. Sasa Israeli wao wanaonaga raia wao ni bora zaidi kuliko raia wengine, wanaonaga wao utamaduni wao ni bora zaidi kuliko utamaduni wa watu wengine, wanaonaga wao taifa lao ni teule na ni bora zaidi kuliko mataifa mengine. Hii sio dhambi na wala sio makosa. Hata wewe pia hapo ulipo unaweza tu ukajifanya wewe ni bora kuliko mtu mwingine, unaweza ukajiona wewe wa thamani kuliko mtu mwingine, isipokuwa tatizo ni kwamba pale ambapo unapoua watu sasa, unaua watu maelfu kwa maelfu, isipokuwa pale itapofika hatua unaona watu wengine ni takataka na wewe ni wa thamani, na mwisho wa siku, kwa sababu wewe ni wa thamani, unajipa jukumu la kuua watu wengine maelfu kwa maelfu kwa sababu wewe ni wa thamani.
kuliko watu wengine. Hiyo ndivyo jinsi ilivyo. Hata wazungu wanajionaga wao ni bora zaidi kuliko watu wengine. Hiyo sio tatizo, hilo sio tatizo. Kujiona bora sio tatizo, isipokuwa kuanza kuua watu wengine kwa sababu ya ubora wako, hiyo ndio tatizo. Hata vile vile Waarabu wanajionaga wao ni bora zaidi kuliko watu wengine, na hiyo pia sio tatizo, isipokuwa tatizo inakuja hapo unapoanza kuua watu wengine kwa sababu wewe unajiona ni bora. Hiyo ndio tatizo. Mashariki ya Kati, Waarabu wameshindwa kukubaliana katika ya kwao, wameshindwa kuungana, wameshindwa kuwa kitu kimoja, wamegeukana, wamesalitiana. Myahudi ni taifa ambalo liko ni taifa dogo, lakini nyuma yake Israel inaungwa mkono na Umoja wa Ulaya, inaungwa mkono na Marekani, inaungwa mkono na Canada, inaungwa mkono na Australia, nyuma ya Israeli. Kwa wana nguvu, wana uwezo mkubwa, wana madude makubwa, wanapewa pesa kutoka kila kona, support kila kona, wanafanya kila wanachokifanya. Wako juu ya mahakama ya ICC, wako juu ya mahakama ya ICJ. Na utakumbuka mmoja mwendesha mashtaka mkubwa wa mahakama ya ICC ambaye ndo aliyefungulia mashtaka alitoa mpaka waranti ya Benjamin Netanyahu akamatwe, akatoa mpaka waranti ya kina Ismail Haniyeh wakamatwe, wakatoa mpaka waranti ya kina nani hawa Yahya Ibrahim Sinwar wakamatwe. Lakini kwa bahati mbaya sana Ismail Haniyeh kabla hajakamatwa na ICC amekwisha uawa hivi ninavyozungumza. Kwa bahati mbaya sana, kwa bahati mbaya sana hivi ninavyozungumza, basi wakina Yahya Sinwar wamekwisha uawa. Kwa bahati mbaya sana viongozi wote wote wa Hamas ambao walikuwa wamefunguliwa mashtaka, wamekuwa wamefunguliwa waranti ya kukamatwa kwao kwa kusababisha mauaji yasiyokuwa ya watu wasiokuwa na hatia, kwa bahati mbaya sana wote wamekwisha uawa na serikali ya Israel, isipokuwa Benjamin Netanyahu yeye bado yupo. Kwa hiyo kifupi ni kwamba tu hawa Wahuthi wabishi wa Yemen wameshambulia meli Nimitz, meli vita inaitwa aircraft carrier kubwa ya Marekani. Aircraft carrier kubwa, aircraft carrier ni sawa na viwanja vitatu mpaka vinne vya mpira. Ni maarufu kwa ajili ya kubeba ndege za kivita. Basi Wahuthi wamefanya majaribio ya kuizamisha aircraft carrier, lakini hiyo imeshindikana. Fahamu tu kwamba bado tupo duniani na fahamu tu kwamba bado vita vinaendelea, na Myahudi alitoa agizo majuzi na kuwataka wananchi wote wa vijiji vya kusini mwa Lebanoni waendelee kuondoka, waendelee kuondoka wote. Maana ni kwamba Myahudi anataka kuiponda ponda Lebanoni kama alivyoiponda ponda Gaza, na dunia ipo kimya. Myahudi anataka kuiponda ponda Lebanoni kama alivyoiponda Gaza, na kwa bahati mbaya sana dunia ipo kimya. Wanaogopa kuingilia kati, wanaogopa kumnyoshea kidole Myahudi, wanaogopa, wapo kimya, watu wanauawa sana, dunia ipo kimya. Na ukienda mbali zaidi, raia wa Gaza wanalaumu sana Hamasi. Kikubwa zaidi, unapoingia vitani hakikisha una uchumi wa kutosha, na uchumi huo utakusaidia wewe kuweza kuwalinda wananchi wako, kuweza kuwapa chakula wananchi wako kipindi nchi inapitia kwenye vita. Ukiwa na uchumi unaoeleweka itakusaidia wewe kuweza kuwalinda wananchi wako. Hivi ninavyozungumza Gaza, hali ni mbaya sana, hali ni mbaya sana. Huku nje Hamas kapiga, Hamas kapiga, Hezbollah kapiga, Hezbollah kapiga, wako vizuri, wanafanya vizuri, lakini fahamu tu ya kwamba kifupi tu ni kwamba wananchi wanateseka pale, mambo ni magumu kupita kawaida hapo Mashariki ya Kati. Mambo ni magumu sana. Kumbuka watu karibia 10,000 wapo chini ya vifusi. Kumbuka watu 10,000 wapo chini ya vifusi hapo Mashariki ya Kati. Na kumbuka sasa inabidi itawachukua miaka karibia 14 watu wa Gaza kumaliza vifusi vyote. Nchi imepondeka, nchi imeharibika. Angalia Gaza ya zamani jinsi ilivyokuwa imependeza. Gaza ni moja ya sehemu ina ukubwa wa kilomita za mraba 365 tu. Ukubwa wa Gaza kilomita za mraba 365. Lakini ilikuwa ni moja ya sehemu ambayo ina watu wengi zaidi, lakini pia ilikuwa ni sehemu ambayo imejengeka sana. Dar es Salaam ikasome Gaza ilikuwa imejengeka sana. Hakuna mji hapa Afrika Mashariki ambao unaweza ukaikuta Gaza ilivyokuwa imejengeka, yani majengo yalivyokuwa magorofa yalikuwa yamepangiliwa. Gaza kama Gaza. Gaza tunavyozungumza sasa hivi Gaza ni imepondwa pondwa. Gaza ni vumbi, Gaza ni vifusi, Gaza kutamaniki mpaka hivi basi ninavyozungumza. Lakini dunia fahamu kwamba bado ipo kimya kwa yote hayo yanayoendelea Mashariki ya Kati. Mwendesha mashtaka aliyetoa ile waranti naye amefunguliwa mashtaka.
Mwendesha mashtaka aliyetoa waranti ya kukamatwa kwa Benjamin Netanyahu, akamatwe nani Vladimir Putin, akamatwe Ismail Haniyeh, akamatwe Yahya Sinwar, wote wanaohusika na vita kwamba wakamatwe. Mwendesha mashtaka wa ICC naye sasa hivi anachunguzwa, amepewa kashfa ya mambo ya ngono. Yaani dunia hii inaenda vile ambavyo, yani inaenda tu vile ambavyo sijui inaendaje endaje. Jiulize sasa, wameweza kumchunguza, na mimi niliwaambia kwamba huyu bwana hawatamwacha salama. Wameweza kumchunguza aliyefungua kesi, aliyewafungulia kesi wauaji, mwendesha mashtaka wa ICC aliyewafungulia kesi wauaji wakina Benjamin Netanyahu, mwendesha mashtaka wa ICC aliyewafungulia kesi wakina Vladimir Putin, wakina Yahya Sinwar, wakina Ismail Haniyeh, naye sasa hivi anachunguzwa, naye anatakiwa afunguliwe kesi, ana kashfa ya ubakaji. Yani dunia jinsi inavyoenda, yani watu hawataki haki, hawataki kuona mtu na haki inatendeka. Yani ukisimamia huku na kugusia huku, mambo hayaendi vile ambavyo nyie mnavyotaka yaende. Dunia ipo hapa kwa ajili ya kukushangaza wewe. Sasa kifupi tu, hayo ndio ambayo yanaendelea huko, lakini nikirudi nchini Marekani, kabla sina Marekani, ni kufahamisha tu kwamba tangu tarehe 10 mpaka hivi ninavyozungumza, Ukraine ameshambulia sana Urusi na drones zimerenga shabaha, drones zimefika zimerenga shabaha ndani ya Urusi. Urusi bado hajafanya, nadhani ni kulipa kisasi ambacho juzi tu hapa Urusi alipiga sana Odessa. Odessa ilipigwa sana na makombora kutoka upande wa Urusi. Ilikuwa ni tarehe 8, lakini tarehe 10 Zelensky alishambulia sana Urusi. Na Umoja wa Ulaya huu umesema kwamba utajaribu kumshawishi Donald Trump kwamba asikubali kumpa ushindi Vladimir Putin, sababu moja kitu kikubwa ambacho Trump anajaribu kukifanya ni kwamba Trump ni kama anataka kumpa ushindi Urusi, anataka kumpa ushindi Urusi kwa kile ambacho kinaendelea, kwamba mpe ushindi ili Urusi aache kushambulia Ukraine ili kumaliza vita. Kumbuka moja ya ahadi kubwa tu ambayo alitoa Trump kabla hajaingia madarakani ni pamoja na kumaliza vita duniani. Kumaliza vita duniani hawezi kufanya moja kwa moja, isipokuwa anaweza akapunguza vita. Trump yeye kama yeye pia mwenyewe, japo ni rais wa Marekani, taifa kubwa lenye uchumi mkubwa duniani, taifa kubwa lenye kijeshi duniani, taifa kubwa lenye ushawishi duniani, taifa kubwa lenye bunge maarufu duniani, Trump mwenyewe pia hawezi kumaliza vita, yani hawezi kumaliza vita, isipokuwa anaweza akapunguza tu ukali wa vita, anaweza akapunguza tu mgogoro unaoendelea, lakini kumaliza vita yeye kama yeye pia hawezi. Kumbuka Hamas pia walimuonya Trump na Hezbollah walimuonya Trump kwamba asije akafanya ujinga, asije akafanya ujinga kama ujinga ambao alifanya Joseph Biden na Harris Kamala. Kwa hiyo ni kwamba Umoja wa Ulaya umemuomba basi Bonyinye Donald Trump kwamba asije akampa ushindi Urusi, kwa sababu ili kumaliza vita vya Urusi inabidi ukubaliane na matakwa ya Urusi, inabidi umpe ushindi Urusi, inabidi wewe useme Urusi bana, mimi kwa kweli natosha, mimi naishia hapa, kwa hiyo naomba basi amani, amani kama mbinguni, naomba yani wewe utakuwa uwe mpole, ushuke chini, ukubali kwamba Urusi ni mwamba, ukubali kwamba Vladimir Putin ni kiboko, ukubali. Ukishakubali na pia ukubali kwamba majimbo yote ambayo Urusi aliyachukua kwa kipindi chote cha miaka 2 ya vita, majimbo ambayo Urusi kayachukua ya Ukraine, ukubali kumwachia Urusi, umpe ushindi Urusi, ndo amani itaweza kurejea upande wa Ulaya Mashariki. Sasa hilo inakuwa ni hasara kubwa, inakuwa ni hasara kubwa kwa Marekani, hasara kubwa kwa Umoja wa Ulaya, kwamba inakuwa kama vile hamna walichokifanya, kwamba wao ni watoto, kwamba Trump anataka kuaminisha dunia kwamba wale wanaoifadhili Ukraine, wale wanaoifadhili Ukraine ni watoto, kwamba hawana akili timamu, kwamba wale hawajitambui, kwamba wale hawajiwezi. Kwa hiyo manake ni kwamba inabidi ili kumaliza vita vya mashariki mwa Ulaya, mashariki mwa Ulaya, inabidi Trump ampe ushindi Vladimir Putin, na kumpa ushindi Vladimir Putin ni pamoja na kukubali ya kwamba majimbo yote ambayo Urusi ameyachukua yawe sehemu ya Urusi, yani kwamba umpokonye haki Zelensky, umwachie ushindi Urusi, ili Zelensky abaki kama alivyo na majimbo yao yawe yameenda na maji. Sasa Umoja wa Ulaya wanapanga kumshawishi Trump kwamba asije akakubali kumpa ushindi Urusi, itakuwa ni udhaifu mkubwa, itakuwa ni fedheha kubwa, itakuwa ni Majuto makubwa, watakuwa hakuna kazi waliofanya, uchumi umekufa, pesa zimeenda, vifaa vimeenda. Kwa hiyo Umoja wa Ulaya wao wanataka kumshawishi Trump akubali kumruhusu Zelensky ili Zelensky aweze kuishambulia Urusi. Kumbuka Zelensky amezuiliwa kuishambulia Urusi. Zelensky hana ruhusa ya kushambulia Urusi, ya kutumia makombora masafa marefu. Zelensky ruhusa hana. Kwa hiyo Umoja wa Ulaya wanataka kufanya hivyo ili wamshawishi Trump aweze kuruhusu Ukraine iweze kuishambulia Urusi, na pia vile wanataka kumshawishi Trump kwamba asije akakubali kuipa ushindi Urusi, itakuwa ni fedheha, itakuwa ni aibu, itakuwa ni kazi bure, itakuwa ni sawa na hakuna. Kwa hiyo kifupi ni hivyo, lakini tunaona hapa wazi kabisa kwamba Donald Trump amefanya uteuzi, amemteua Elon Musk, bilionea namba moja duniani mwenye thamani ya bilioni 300 dola za Kimarekani. Namzungumzia Elon Musk ambaye alitumia karibia dola za Kimarekani milioni 50, zaidi ya bilioni karibia 400 za Kitanzania kuweza kumsaidia Donald Trump ili aweze kushinda. Na Elon Musk alifanya kila juhudi na Trump alivyoshinda, juhudi za Elon Musk kumsaidia Trump zilimfanya Elon Musk siku ile ile ambayo Trump alitangazwa kuwa mshindi, zilimfanya Elon Musk utajiri wake uongezeke kwa dola za Kimarekani bilioni 40 na zikamfanya Elon Musk kupanda katika ranking za utajiri duniani akawa juu zaidi, kwamba sasa hivi Elon Musk ana utajiri wa bilioni 300 sasa hivi. Sasa Donald Trump, kumbuka siku chache zilizopita Trump alimteua campaign manager wake anayefahamika kama Susie Wiles. Susie Wiles kama ni moja ya manager wake, atakuwa na ratibu na kusimamia sheria ama sera mbalimbali ndani ya ikulu ya Marekani. Susie Wiles alimteua. Hivi ninavyozungumza ameteuliwa mwamba mmoja anayefahamika kama Vivek pamoja na Elon Musk kwamba watakuwa hawa ni viongozi wanaosimamia swala zima la ufanisi ndani ya serikali ya Marekani, kwa sababu Marekani pesa nyingi zimekuwa zikipotea katika mazingira ya ovyo ovyo. Ufanisi kwamba Elon Musk na mwenzake Vivek watakuwa wanasimamia swala zima la ufanisi, yani efficiency, mambo ya kifedha, sio kwamba pesa zile, maana hapo nyuma pesa zingine zilikuwa zinatumika hovyo hovyo, mambo ambayo sio ya lazima, pesa zisitumike. Sasa Elon Musk ameteuliwa katika kipande hicho na Donald Trump. Nakumbuka Elon Musk ni mmoja wa watu ambao wamemfanyia kampeni kubwa sana Donald Trump na kumsaidia mpaka akafika hapo alipo leo. Lakini pia vile vile amefanya uteuzi mwingine pia wa mkurugenzi mmoja wa CIA. Nitakuja kukuchambua baadaye. Huyo ni Donald Trump, tutamchambua baadaye kiundani zaidi kwa nini amemchagua Elon Musk na Vivek kuwa ni watu ambao watakuwa wapo pale Ikulu kwa ajili ya kusimamia swala zima la efficiency, swala zima la mipango, swala zima la ufanisi, kwa sababu pesa nyingi sana nchini Marekani hupotea kiolela holela katika mambo ambayo sio ya msingi, katika mambo ambayo ni ya hovyo. Kwa hiyo huyo ni Trump anajibu kwenda na kasi ya Elon Musk, bilionea namba moja duniani, moja pia watu mtu maarufu na mtu mwenye akili nyingi na mtu ambaye anaaminika sana ulimwenguni kote. Basi pia usifahamu kwamba pia Elon Musk ndo mtu ambaye alisimamia kidete mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba Trump basi anarudi madarakani. Je, umeshawahi kupata support ya mtu yote ambaye ni mkubwa ambaye amekuzidi mbali sana lakini anaamini katika wewe? Maana ni kwamba Elon Musk aliamini katika Trump, aliamini katika Trump kabisa, ikabidi amsapoti na kumshika mkono ili kuweza kufanikisha baadhi ya malengo, ili kuirudisha heshima ya Marekani iliyopotea. Marekani kipindi cha Joseph Biden imezaraulika sana, na kipindi hiki ni kipindi ambacho hata zile cryptocurrency, Bitcoin, cryptocurrency imepanda sana. Yaani sasa hivi hii cryptocurrency imepanda sana, hususan kwenye upande wa Bitcoin imepanda sana kipindi hiki cha Trump. Je, ni kwamba Trump anataka kuinyenyua cryptocurrency iwe ni sehemu ya Marekani kwa asilimia kubwa? Bado mambo ni mengi. Trump anaweza akasimamisha akaufanya uchumi wa dunia ukawa ni imara na stable zaidi. Lakini Trump huyo huyo pia anaweza akaharibu pia uchumi wa dunia watu msipokuwa makini. Trump atabiriki kama ambavyo alivyosema Vladimir Putin. Trump ni kiongozi ambaye atabiriki. Putin alivyoulizwa kati ya Trump, kati ya Trump pamoja na Joseph Biden, hivi wewe kama Vladimir Putin ungemchagua nani? Kama wewe Vladimir Putin ungependa kufanya kazi na nani kati ya Trump na Joseph Biden? Putin akasema kama mimi basi ningemchagua Joseph Biden, ndio ningefanya naye kazi na sio Donald Trump. Akaulizwa kwa nini wewe Donald Vladimir Putin umchagua Joseph Biden? Akasema kwamba kwa sababu Joseph Biden ni kiongozi ambaye anatabirika. Kwa lugha nyepesi, Vladimir Putin alimchukulia Joseph Biden kama ni kiongozi ambaye ni dhaifu. Akaulizwa kwa nini usifanye kazi na Trump? Vladimir Putin akasema kwamba Trump ni kiongozi ambaye hatabiriki. Juzi kipindi Vladimir